Karangu Muraya aweze kuolewa sasa. Ni maneno ambayo Carol Kim ambaye ni mke wake Karangu Muraya aliweza kufunguka makubwa na kisha akaweza kuyasema waziwazi kuhusu jambo fulani ambalo Karangu Muraya alikuwa amelifanya, na kisha Carol Kim akasema kwamba mtu huyu aweze kuolewa sasa. Na karibu kwenye akaunti hii ya Director Dasi, karibu niweze kuletea habari motomoto namna ambavyo zinazidi kuchipuka hapa kwenye 254, na ikiwa basi ni mara yako tu ya kwanza, hakikisha kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa ninapodondosha kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Naam, karibu sana, na tunaona kwamba Carol Kim aliweza kusema, aliweza kuposti post fulani pale ya chakula, vyakula ambavyo vilikuwa vimepikwa na vinapendeza pale, na kisha akaweza kuandika caption hii: "Huyu mpishi wetu aolewe sasa. He really tried, I will give him 9 out of 10." Na kisha akaweza kumtag Karangu Muraya na akasema hata leo cheza kama wewe. Na kuna video ambayo nilikuwa nimefanya nikizungumzia kile ambacho Carol Kim alikuwa amemweka Karangu Muraya aweze kufanya, na nazungumzia mapishi. Carol Kim aliweza kumweka Karangu Muraya aweze kupika chakula, na kwa hivyo yeye akawa anasubiri tu chakula kiweze kupikwa na yeye aweze kula. Na Carol Kim akawa ametuambia kwamba ataweza kupost kile ambacho Karangu Muraya aliweza kupika, na kweli kwa hakika tunaona kwamba chakula chenyewe kimepikwa kikaweza kupikika, na kwa hivyo Carol Kim alikuwa anasema kwamba huyu mpishi wetu aolewe sasa, jambo ambalo limefanya watu waulize maswali, anaweza kumaanisha nini? Na kwenye comment section ndio kuna habari tupo pale, na wacha tuweze kufika tuone Karangu anaweza kusema nini kutokana na Carol Kim kusema mpishi huyu aweze kuolewa na kile kingine ambacho anaweza kukisema. Na tukienda kwenye comment section tunaona kwamba kuna hii comment ya Karangu Muraya ambayo ameweza kusema "I will be doing this once per year. I will be doing this once per year." Na kumbuka kwamba chakula chenyewe kinaonekana ni kizuri sana ambacho kimepikwa, na Karangu anasema tu nitakuwa napika mara moja kwa mwaka. Lakini Carol Kim akaweza kujibu na pia watu pia pale wakaweza kujitokeza na wakaweza kusema. Carol Kim akaweza kumjibu Karangu Muraya akasema once per week ni hivyo tu. Kumbuka Karangu anasema once per year na Carol Kim anasema once per week. Alafu kuna wale ambao pia wanaweza kureply hapo. Mwingine anasema Carol Kim tutaongea na yeye, I know atakubali. Na mwingine anasema Carol Kim ajaribu once per week ama aolewe. We. Aha, kuna mwingine anasema achague lunch au dinner kila siku. Kwa hivyo kuna shinikizo la watu wanataka Karangu Muraya apike frequently, lakini mwenyewe amesema once per year. Na kuna mwingine anaambia Karangu hapa, per year ukwenda ifoko, make it per week kindly. Mambo yameanza. Then kuna mwingine anasema Karangu bariki my kids with food please. Unga tu, I'm jobless. I also need a job. Kwa hivyo huyu anataka Karangu aweze kubariki pia watoto wake na chakula, na pia mwenyewe anasema hata hana kazi. Then kuna huyu anasema best chef of the year, na akaweka pale emoji za moto fire kwa kuashiria kwamba Karangu kweli ni mshupavu sana upande wa mapishi. Na kuna mwenye anaambia Karangu Muraya ati pa ama per week. We huyu anamaanisha per year ama per week, unaona? Then kuna huyu anasema Karangu Muraya, nilisikia ati men from Murang'a are not romantic, kumbe ni uongo, haha, na kisha akaweka emoji ya kucheka pale. Then kuna huyu anasema Karangu Muraya, ya ukijaribu leo atazoea. Then kuna mwingine anasema Karangu Muraya ati per year sio week, wewe kuwa serious. We aya, mwingine anaambia Karangu Muraya, bariki huyo ako njaa, mtumishi wa Mungu please please. Suzi Mwangi. Oh, kuna mwenye alikuwa amesema ni kama yuko njaa, so huyu anasema Karangu Muraya aweze kumbariki. Then kuna mwingine anasema Chef Karangu, aha, thank you ni kwenda Karo. Oh, akaongea Kikuyu pale, but umeona comment. Mwingine anasema thanks for representing loving and caring men. Kama sisi manze, hata pia mimi niko hapo, tumekuwa represented na Karangu, loving and caring men. Then kuna huyu anaambia Karangu Jesus, na mwingine anasema Kikuyu pale, mwingine anasema fire fire, mwingine anasema wow. Then kuna huyu anasema all men tunakuanga perfect when it comes to nyama. Hey. Aha, na mimi sijawapikia yangu. Siku moja nitawapikia yangu pia nyinyi my people, wale mmesubscribe na wale mnafuatilia kazi zangu. Mwingine anasema hehe, muoe tu Karo. Marry him as many times you can. You look good together. Tunangoja harusi. Aha, mwingine anasema men always perfect on meat. Sijui mbona. By the way, men nao kwa meat hapo, hata mimi naweza wapikia mkashangaa. Mwingine anasema Karangu Muraya should by now graduated from your classes. The teacher Carol Kim is good in teaching practicals. Aha, mwingine anasema can Steven Mwangi do this? We, mwingine anasema huyu aolewe sasa, harusi ni Wednesday. Aha, Carol Kim akamwambia fungua group. Aya, mwingine akasema ndi kambiti nakuja na avocado usinimalizie. Carol Kim akamwambia hurry. Mwingine akasema that looks yummy. Mwingine akasema mpishi hodari this one. Carol Kim akasema aolewe. Mwingine akasema ni wewe ulipika? Carol Kim akasema no. Aya, kuna mwingine anasema naona your team wanaweza fanya kazi poa in terms of cooking, very delicious. Fundisha yeye hadi 10 out of 10, afike 10 out of 10 kwa sababu Carol Kim alikuwa amesema anampa 9 out of 10. Aya, mwingine anasema sit on him Carol, sit. We aha, yeye anamaanisha mkalie, mkalie. Na kuna post by the way Carol Kim alikuwa anasema ukipata wa kukalia we kalia, hiyo yenye alikuwa amepost sasa Karangu akipika. Alikuwa amesema ukipata wa kukalia we kalia, ndio kwa maana huyo anasema sit on him Carol sit. Then kuna mwenye anasema a good message ya kusema amechoka kula githeri. Wow. Then mwingine anasema huyo anaitwa Cooking with Josephine anasema 9 out of 10 surely Caro, vile hii chakula ni tamu, nampea 100 out of 100. Wa aya, kuna mwingine anasema sasa share how the kitchen was left when he was cooking. Noma sana. Mwingine anasema love this Carol Kim, mpishi aolewe. Huyu anasema wa si vyombo walitumia zote. Mwingine akasema umesema aolewe, mpe namba yangu. Hey, we. Mwingine anasema is a good student. Mwingine anasema Queen Intex. We, nakwambia watu wameweza kuachilia comments mingi sana hapa, na pia nakuomba kwa moyo mkunjufu make sure unawachilia comment yako hapa ili tuweze kuona una yepi ya kusema concerning kile chakula ambacho Karangu Muraya aliweza kukipika. Na pia ensure tu kwamba una like, una share kazi hizi na marafiki, na pia kuwakumbusha tu kwa wale ambao hamja subscribe, manze make sure una subscribe alafu una ring kengele ndio uturn on notification ili ninapoachilia kazi kama hizi you be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Dusey. Have a wonderful day.